Hivyo.
Amepumbaza tu huyo akili, maana hata hii huu ujauzito si wako.
Aje.
Wewe kaka mzee wewe.
Wewe ulijuaje wewe?
Wewe.
Ulijuaje mzee?
Jaribu medical but I work.
Umeendaenda hosi sana.
Nimeenda OC huko Saudi, nimepelekwa na mabosi wangu mpaka wamechoka, wakaniambia nirudi Kenya mpaka mguu ipone kwanza.
Tu polepole, alafu ndio taenda nitakupeleka kwa daktari.
Okay.
Nitamuita, nitakupeleka mahali utapatana naye.
Okay.
Alafu akuangalilie hiyo mguu kwa sababu hiyo ndo pia ilichangia we kukuja. Ni make sure amekusaidia.
Unaleta bwana mwingine kwako. Huku unasema ni kwako.
Mi si bwana yake.
This is my house. Hmm?
Nitawaelezea mi ni nani. Si tukae chini basi tuongee.
Hakuna.
Chapa yeye kabisa.
Mimi haki mtulie haki.
Chapa yeye.
Tulieni. Ni kama mzazi wake na unamfanyia hivyo si vizuri.
I thought Mama had promised me a mockingbird, and each note that she sings kind of reminds me of her.
Usitupanishe bahati yake haki. Wewe si mzazi wake.
Mzazi yake alikufa.
A brand new bottle.
So si ndo kama wewe ndo kama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na ni siku njema Mungu ametufikisha hapa. Guys, tumefika. Tutashuka daktari. Tumefika na leo tumekuja na Amina kwa hii nyumba yake kwa sababu tumejaribu ku negotiate, kuongelesha because daktari alikuwa far na nimeona si watu wa kusikia, kwa sababu si watu wa kusikia, ni watu ambao wanapenda vurugu na ni kama kuna mambo yenye walikuwa wamefanya wakijua hatuwezi kurecover hii nyumba. So guys, nimeleta daktari, mnamuona hapo. Amekuwa mbali. Unajua mmekuwa mkiuliza daktari ako wapi, mbona hajasaidia Amina? Nyi guys, nyi ndo mnampea daktari kazi mingi. Sasa alikuwa anawashughulikia huku na hizo kazi zenu, alikuwa ameenda nje ya nchi kidogo, but amerudi sasa kumaliza hii kitu. Amina alikuwa sawa, alikuwa tumemtafutia mahali amekaa, na daktari amekuja kurecover nyumba yake, ndio hii hapa. So daktari,
Yes.
unapenda kusema aje?
Yes, mimi asante.
Asante kwa kukuja.
Mimi kwanza nashukuru kwa kunifikisha mahali hapa na nimefurahi kuona msichana yangu anaendelea vizuri, na kile kimefanya nikuje nipatwe ni mambo yake ambapo singependa ni wakati nimeipa mtu matibabu tena nimwache kabla mambo yake haijakuwa vizuri. Sasa wakati uliponieleza bado ni mambo yake vidogo vidogo, nikasema niwasili na nina imani kila kitu kitakuwa salama. Asante sana.
Shukran sana daktari.
Yeah.
Nyumba yenyewe ndio hii. Amina, ungependa kuambia aje daktari?
Mi ningetaka kusema asanti kwa kukuja na mi nataka nirudishiwe vitu zangu. At least pia mi nikuwe na normal life kama any other human being. Hivyo tu. Mi nataka wanirudishie kila kitu yenye walichukua. Hiyo ndio ombi langu leo.
Daktari, tumejaribu kuwaongelesha venye umekuwa away. Tumejaribu kuwaongelesha, tumekaa na wao chini. Ukiona tumefika the point that nimekuita tena, kwangu imenishinda kwa sababu tulijaribu kusolve na wao tukakaa chini, but si watu wenye wako ready kurudisha msichana vitu zake. Wanaona kama mimi ndio bwana yake kwa sababu nimevaa hii na pia amevaa hii, na ni vizuri wewe ukitake over from there, msichana apate haki yake venye wewe unasaidia watu wengine.
Kile kitu naweza nikaeleza kwa kiasi tu ni kwamba Hussein, wewe unaelewa kazi yangu na unajua wakati unaniita inamaanisha imeshindikana, na kama imeshindikana mimi sitakuja kupeana kitendawili sijui namna gani. Mimi nimekuja kusafisha njia ionekane, na lazima njia ionekane, wapende wasipende. Kama umetumikia vitu ambavyo si vyako, mimi nimekuja kurejesha, na usikuwe na wasiwasi Hussein, nimekuwa busy, lakini hili lazima nitalitatua ili msichana yangu awe salama na kila kitu kiwe salama. Sasa msikuwe na wasiwasi, Mungu ameniongoza nikafika mahali hapa, na Mungu anajua pia kazi yake, lazima ataifuatilia. Na kila kitu hapa ambacho mnaona kama ni ngumu, hili ni jambo ndogo.
Hili ni jambo ndogo, ni kwa heshima yako tu umeniita, lakini hili jambo ningefanya nikiwa mahali nilikuwa. Lakini ni vizuri nifike mahali hapa ndio mjue kazi yangu pia na vile nafanya kazi. Sasa nashukuru, pole, nasikia niko na homa kidogo.
Pole.
Najua silali. Nazunguka, masimu ni nyingi, nasaidia watu wengi sana. Sasa mimi sina shida Hussein, nilikueleza wewe na kuheshimu sana. Unaponiita najua kuna watu wanahitaji msaada, na ndio maana nimekuja bila kukawia. Sasa naomba mtanieleza vile mnataka niwasaidie na ni lazima nitawasaidia Hussein. Asante sana.
Sasa tungeingia ndani daktari, tuone mambo itakuwaje.
Yes. Naomba nifuata, lakini kabla hatujaingia ningeomba tuweze kuomba, maana si unajua kila kitu mimi naweka Mungu mbele, na Mungu ndiye ametupa hiyo uwezo, si ni kweli?
Ni kweli.
Wacha tuamini na tuombe. Ewe mfalme wa amani, asante kwa nguvu zako, asante kwa uwepo wako. Tumefika mahali hapa, tunahitaji amani. Iwepo watatupa amani, watatupa amani, tutashukuru. Na wakitupa vucho, tutakuja tuko na vucho Mungu, lakini wewe siku zote ni amani, tuongoze kwa kila jambo, na ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Iko sawa nikiguza, unajua
Yes, hii kila kitu nikiwa hapa mambo iko sawa. Yes.
padlock huku. Mbona nitaingiza mkono nipate kisu ya mkono.
Hapa ni salama.
Hey, tena ni wewe. Hujatoshea na familia yangu kuisumbua. Shida yako ni nini?
Nimerudi kwangu.
Tena uko na wawili tena, umekuja na mwingine huyu, na umetafuta mfupi. Hey.
Sasa tuingie huko basi.
My son.
Kwani nini inaendelea?
Hey.
Hey.
Amekuja, ndio huyu.
Watu wa Dara wamekuja tena.
Amekuja na wengine.
Hii ni kiburi tu ya kawaida.
Amekuja na wengine.
Wacha wasungumuze hawa, watatulia tu.
Na huyu ni nani?
Nimekujia vitu zangu.
Huyu naye ni nani? Kwani kuna vitu zako hapa?
Unajua tumejaribu kuwaongelesha lakini
Nimekujia vitu zangu, nimesema
Ah, wewe hebu nyamaza kwanza.
Na si mambo tulikataa ama?
unajua nimejaribu si ndo nawaambia tumejaribu
mnakataa nini? Mnakataa na vitu zangu.
Zako wapi hapa?
dialogue.
Ni nini?
Unajua dialogue ikishindikana
Ah, ngoja. Ni nini yako hapa?
Niliwaambia mtakiona cha mtema kuni hamkuamini.
Huyu mzee ni nani tena?
utajua tu.
Ako na bwana wawili.
Si tunataka kujua.
Utajua tu, si ndio huyo hapa.
Bwana wawili aje? Mtu anaweza kuwa na bwana wawili mama.
Na huyu Muislamu wako unataka umetetea mwingine amejifunika uso hapa.
Mimi usiniite mama. Mimi si mamako. Nilikwambia tena mimi si mamako.
Ni heshima inafanya nikuite hivyo.
Hakuna mtoto anaweza sumbua mama yake kama wewe.
Na wewe unisumbui, kuna mama anaweza fanyia
Na unakuja kuniita mama.
Na
Usiwahi niita mama.
mtoto wake hivi.
usirushie mamangu mdomo, unasikia?
Usiwahi kuniita mama.
Mimi nasema usinikaribie na mimba
Ah, usirushie mdomo. Ah, mtatoka muende, usirushie mamangu
Si
zako.
mdomo hapa.
mamako.
Si mambo ya kurushiana mdomo unajua.
Usinikaribie na mimba zako.
Wewe usirudie
Usiniguze.
Usianze kuvurugana hapa.
wewe. Wewe tuheshimiane sana na wewe tafadhali.
Mimi nataka vitu zangu.
Mheshimu mzee ako within.
Huyu ni mzee kwake
Ni mzee
Wewe umekwama
lakini sio kwetu.
mgani huyu? Ni mzee mgani huyu?
kwangu,
Huyu ni mzee kwake lakini sio hapa kwetu.
Huyu ni mzee mgani huyu?
umekwama kwangu na unanipigia kelele.
Wewe hebu nyamaza, usikii naongea nikiwa kwangu.
Siwezi nyamaza ati kwako.
Hey, wewe.
Hussein, unaona?
Hii mambo ya kamera si tulikataa hizi maneno huku.
Mlikataa mambo gani?
Unajua mkicooperate mrudishe vitu ya wenyewe itakuwa rahisi.
Mwezi kula mali yangu na mnasema mnakataa.
Mimi na
Vitu gani?
Vitu
advice tu.
Gani?
gani aje?
Hebu achana na huyu.
Gani?
Sitaki mkuje mseme
Kwani unafunga kwetu wewe? Kwani unafunga kwetu?
Na huyu mzee ako na kiherehere aje huku.
Hebu kanyanga. Kwani ni kwako?
Hey, nyinyi hamjui mnacheza na nani?
Hebu
Tunacheza na nani?
Unajua,
Hamjui mnacheza na nani?
Anasema
unashika shika geti yangu kwa nini? Hapana.
haya.
Hebu tokeni.
Sasa
Hakuna pali tunaenda.
Sasa mmekuja, huyu ni mzee wa nyumba kumi ama ni nani? Ni babako?
Si ndio nashangaa.
Nimekujia vitu zangu.
Nini kwani unaomba nini?
Kama ametuletea mchawi.
Ama ni msaada anaomba anafanya fanya hivi?
Mchawi aje? Nyinyi ndio wachawi, si unajua?
unajua mimi sitaki mpate shida kwa nini kwa channel yangu mkuje mnilaumu bro.
Shida gani? Si mambo tulimaliza ama?
Unajua hii ni kitu hii ni
Hakuna kitu tumemaliza kama mjanirudishia vitu zangu.
Wewe nyamaza, siongei na wewe.
Ni nini yako
Sinyamazi,
Siongei na wewe.
iko huku? Ni nini yako iko huku?
sinyamazi, sinyamazi mpaka mnipatie kilicho changu.
Nini?
Sitoki hapa.
unajua leo tumekuja kuchukua, leo tumekuja
Sitoki. Mimi nataka mali yangu, kila kitu nilifanyia mpaka shilingi ya mwisho
hatutashinda tukisumbuana.
Mnakuja kuchukua nini?
mtanipatia.
Hey.
Hatutashinda tukirudi huko ati tukiwabembeleza. Unajua
Mnachukua nini?
Kila kitu yenye
nimejaribu kukaa na nyinyi chini,
Hapa hakuna kitu inatoka.
Unaona mngeachana na sisi, hata mngekuja huku.
lakini nyinyi mnaona mzaa.
tunaachana na nyinyi mkule mali yangu.
Mngeachana na sisi. Sasa ushaituona kwenu?
hebu ngoja niwe,
Hapa ni kwangu, nyinyi ndio mko kwangu.
Kwako?
hebu tulia tafadhali.
Ai.
Wewe.
Mimi tulia tafadhali, sijatoa
Nitulie kwangu. Unakuja kutoa masharti kwangu?
Hii si kwako, ni kwangu.
masharti, lakini naomba unisikilize, maana mimi sipendi majibizano.
Sasa uko kwangu alafu tena unatoa amri kwangu.
Kile kimenileta
Hapa si kwako wewe mama.
Sikiliza tu mzee aongee kidogo.
Hebu nyamaza wewe. Kama ni kwako ungekuwa hapa.
Hapa si kwako.
kimenileta hapa, nimekuja kwa sababu ya amani.
Hata uniangalie.
Naomba amani.
Ongea na nguvu tukusikie. Unaongea aje kama umefungwa mdomo?
Asante, nashukuru. Utatulia tu, wewe usijali.
Nimekuja hapa kuletwa na amani na naomba watu wasikisane. Na kama inawezekana Hussein, ama sijui tunaongelea hapa ama tunaweza keti, nizungumzie hii watu maana
Kwa nani?
Tunaketi wapi?
Unauliza Hussein huku ni kwa Hussein?
Tunaketi wapi?
Huku ni kwangu na mtu yoyote anaweza kuja akitaka.
Wewe nyamaza. Wewe nyamaza. Hussein unaomba ruhusa kwa Hussein
Kwako wapi? Mbona uishi huku?
Siishi huku kwa sababu mnataka
mkae chini wapi?
Avasali, avasali,
kuninyang'anya kila kitu nimefanyia
Na
avasali mungekuwa
kazi.
hakuna kitu utapata.
mnajua mnapishana na nani.
Haya.
Maana mimi nina huruma nyingi na
Tarudi na mabwana zako.
Nyie muone mimi nimetulia
mkitaka,
Mabwana zangu wagani?
nasikiliza.
Sasa sisi umekuja na yeye.
Wewe tulia juu si kwako.
Unaenda kuokota watu na huko unatuletea alafu unatuambia tuko parade.
Ai, tumetulia.
Aje sasa?
naomba mtulie
Ah, usituombe sisi sio Mungu.
tafadhali.
Haya.
Naomba tafadhali, kabla sijatoa hesabu yangu, naomba mtulie, maana naona mko na mambo mingi.
Unatolea kwa nani?
Ole wako mungeelewa mimi ni nani. Tafadhali.
Mtu ukaeleweke kwako na bibi yako na watoto wako na kijiji yako, lakini sio kwangu.
Si hata mimi hapa sitambui mtu mimi. Mimi mtu
Ila kiburi yenye mko nayo
Na hii kiburi yenye mko nayo.
natambua ni Mungu peke yake.
mtanipatia.
Hey, hey.
Tunatambua ni Mungu peke yake huku.
Zangu mtanipatia.
Mama huyu anakaa mganga.
Lakini huyu namtambua kama nani?
Unaona venye anafanya fanya hivi? Anaganga huku kwetu.
Hajifungui mpaka macho.
Sasa unajua waganga venye
Hiyo ukanga yake sisi
Asionekane.
wanafanyanga, unaendanga kwa waganga, si
hatutambui.
Anafanya
Hatutambui hiyo ukanga.
ndio?
nini huyu?
Unaendanga kwa waganga, unajua venye waganga wanafanya.
Ah, amefanya nini huku?
Ona.
Anafanya nini huku aje?
Mshapatana na yeye? Huyu ni mtoto wangu anampenda ni mzuri.
Niliwaambia mtarudisha vitu zangu. Na ndio maana nimeleta
Tutarudisha aje vitu ulikuwa umeleta?
Na
Ulikuwa umeleta.
daktari.
sasa
Kuna vitu ulikuwa umeleta.
Mtanirudishia vitu zangu na ndio maana nimeleta daktari.
daktari mwenyewe na mwenyewe ndio huyu hapa, si
Mtarudisha vitu zangu.
Unaona ukiachana na sisi.
akuunde uzae.
Sitaachana na nyinyi msipotoka kwa nyumba yangu. Mkitoka kwa nyumba yangu hata sijali kwenye
Unajua kuna mambo
Wacha
Nyumba yako ni gani?
mnaenda.
nikuulize, unashinda ukisema nyumba nyumba hii.
Nyumba yako ni gani?
Hii ni nyumba yangu.
Nyumba yako ni gani?
Wewe.
Mimi ndio huyu.
Msianze kuvurugana.
Fanya venye unaweza.
Hapana.
Msianze kuvurugana saa
Fanya venye
Unaona wewe na huyu bibi yako, unaona wewe na huyu bibi yako.
hii jameni. Saa hii ni asubuhi.
Usi bwanangu, wewe ndio uliba bwanangu na
Ni nani hawa? Ni nani hawa?
Wewe na huyu
nilikuachia.
Ni nani hawa?
bibi yako kutokeni, mkanyage kubwa kubwa mtoke kwangu. Usinipoint wewe.
Sasa daktari, unaona hivi venye hivi ndo tumekuwa tu tukienda, hawataki kusikia.
Usinipoint wewe.
Tunashinda tu tunaongea kitu moja.
Anashinda kinipoint point aje huyu?
Wache
Naomba.
Unajua ningewaambia mngekuwa mnajua ni nani, mngetulia tu.
kutupima bangi. Ni nani? Ni nani? Kwani yeye ni Mungu?
Si mtulia awaambie.
Ni Mungu?
Unajua ni vizuri ukisikiliza.
Atuambie nini? Atuambie nini? Si atungoje kwake atuambie huko.
Si kila time inafaa kuwa na kiburi.
Hiyo kiburi yenye mko nayo ndio mmekalia vitu zangu nayo.
Na wewe unashinda ukiringaringa vitu zako gani hapa?
Mmekalia vitu zangu na hiyo kiburi. Vitu zangu gani aje?
Hii nyumba ni mimi nimejenga hapa, unasikia?
Ulijenga nini?
Hii nyumba mimi, hii boma mimi nimejenga.
Wewe unaweza jenga
Umejenga na nini?
Nilipata kukiwa kiwanja huku, mimi nimejenga huku.
nyumba kama hiyo wewe?
Unajua Hussein, kile naona ile ni kiburi iko hapa na ni hali ya juu, na naomba utulie.
Wacha nikuulize wewe kamzee. Wewe aka kamzee na kauliza Hussein huku ni wewe.
Ati kamzee. Huyu hata ana heshima kwa daktari.
Ni kwa heshima ya
Huyu ni babangu ndio mheshimu. Unashinda ukiuliza Hussein, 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 kwani huku ni kwa Hussein?
nafanya heshima ya Hussein bure, mimi ningekuwa nishakupa adhabu, maana mimi huwa sitolerate vitu vya vitoto vitoto kama hivi.
Wacha nikwambie wewe na uzee yako.
Sasa sikiliza Hussein, ile shida iko hapo, nakumbuka nikiponya huu mguu, hii shida yote inaletwa na huyu mwanamke.
Hey!
Alikuwa na nani?
Nilikwambia.
Eh?
Sasa wewe
Alikuwa na nani?
Umelipwa?
Alikuwa na nani?
Umelipwa?
Nyinyi ndio
Bro,
Uniwe na
mnajua.
Ngoja Hussein, ngoja, ngoja.
sukari? Umelipwa?
Anaongea aje?
Hey!
Baba na mama, nini ilikuwa inanifanyika?
Anaongea nini?
unajua ukiona kukinga hivi ni kwa sababu ni kwa uzuri yako.
Ataniita mchawi.
Wewe na
Atafanya nini? Atafanya nini huyu?
Ni kwa uzuri yako.
tokeni.
Presha iko
Ni kwa uzuri yako.
Atafanya nini huyu?
Pahali.
sukari imeshuka.
Ni vizuri mtulie.
Pahali.
Naongelesha mama yangu hivyo.
Tokeni.
Nilikwambia Hussein, hawa watu ndio wanajua kenye ilikuwa imenifanyikia mpaka walikuwa wanashinda. Nilikuwa nashangaa kwa nini.
Sasa mmetafuta kamzee mleta hapa kwa kunini?
Kwa hivyo mamu, wewe ndio ulikuwa unaniadhibu for nothing.
Kutukana mamangu.
Ulileta huyu ukaona hujasikiza skit, si ndio?
Ulikuwa unaniadhibu kwa nini mam? Na hiyo pesa ni wewe bado ulikuwa unakula.
Ulileta huyu tena umeleta mwingine,
Nilikuwa nafanya kazi bado na unaniadhibu mam.
Unajua mimi naweza
umeleta mwingine wa kusema mimi ni mchawi.
Hapana, wewe uko na hasira
Unajua kuna mambo
Umeleta
za bure na unajua kenye
tulia bro.
mwingine.
mamako amefanya.
Hasira ya nini? Hasira ya nini?
Hakuna pali tunaenda wewe.
Hasira ya nini?
Tokeni na kamzee kenu hapa.
Mamako unajua kenye anafanya na unajifanya.
Anafanya nini?
Wewe na kamzee kenu.
Mamako ni mchawi na unajua.
Oi, mimi mchawi,
Unajua. Unajua kenye mamako amekuwa
Mama tulia.
mimi mchawi.
akinifanyia.
Tulia mami, tulia, tulia, tulia mama.
Tulia tu, tulia tuongee.
Na maybe hata kukosa kuwako
Unajua ni vizuri
Wewe
kwangu bado ni mamako ndio shida.
mkikosa mkikuwa na hata kama mko na kiburi ni vizuri mkisikiliza tu mtu.
nani babe? Abu ambia huyu Muislamu atoe Uislamu yake na huko nje na aka kamzee.
Hakuna pali tunaenda.
Wewe nje.
Sukari iko chini.
Hebu tulia,
Nitule kwangu.
Aish.
naomba mnisikilize
Unatoka na huko wakulipe kuje.
Huyu mama aliniambia na hakuna kitu unaongea kwangu wewe, utanyamaza,
Wewe nyamaza usikii naongea. Wewe usikii naongea.
Ah ah, wa.
unasikia? Utanyamaza.
Sasa mnapiga Amina kila saa ya nini?
Mwanaume unataka kupiga mwanamke una heshima wewe.
Bro tulia.
Utatoka kwangu.
Ah ah, tulieni.
Cheni kuambia hiyo mimba ikitoka wewe.
Ah ah.
Ni mimba gani?
Hiyo mimba ikitoka nitakuua wewe.
Ni penye si yako.
Wewe.
Ni penye si yako.
Ulikuwa hapo nikipata hii mimba?
Wewe.
Ulikuwa?
Si yako, si yake.
Venye ulikuwa nakushika mimba unafikiria hata wewe.
Si yake. Si yake. Unakuja na huyu unakuja
Wewe hebu toka.
Ah wa.
wewe. Niache.
Mchawi.
Niache.
Simtulie jameni.
Mimba nikishika ulikuwa hapo?
sasa.
Hata hawajamaliza statement. Simtulie.
Sijamaliza
Kwanza wewe ni nani?
Wewe umekuja kuharibu hii boma ya.
Wewe ni nani?
Utanijua tu.
Introduce yourself.
Utamjua.
Wewe ni nani?
Mami, kama kuna kitu yenye umefanya unafaa uko ushaanza kujua.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Wewe nyamaza.
Utamjua.
Yeye si pastor.
Hebu
Unaacha nikueleze.
Anajiita daktari. Daktari mgani?
Daktari wa nini?
Acha nikueleze na mimi sifanyi.
Hao ndio wanaibia watu pesa ati madaktari hapa.
Asante, asante, nashukuru. Nataka nikueleze Hussein.
Kutupima huko.
Nimekueleza hapo awali kile kiburi kiko kwa hii boma ni kubwa sana.
sababu mali ni yetu, lazima tukue na kiburi.
Ile
Unasikia?
Kumbe hata kuna kitu
mkuu ilikuwa inauma
Wewe
uko nayo.
na
nyamaza, siongei na wewe.
Hakuna kitu uko
Wewe uko na nini?
Wacha mdomo mingi, wacha
nayo. Wewe hiyo
Uko na nini?
mdomo, na haka
mdomo itaisha ile
Uko na
kamzee.
siku utajua hii
nini?
naomba
mimba si yako.
Wewe.
wasungumuze wamalize ndio
Jaribu.
Ulikuwa hapo nikishika hii mimba, si ndio?
nisungumuze, maana siwezi sungumuza na kelele.
Jaribu.
Ile mkuu imekuwa ikiuma na kusumbua huyu.
Daktari anasema mwenyewe. Mama uliniambia
Mwenye
Daktari mgani huyu?
nikikanyanga hapa
alisababisha ni huyu.
Kwani yeye ni Mungu?
nitajuta.
Na hata huyu anajua kenye kinaendelea.
Ni ukweli wewe ndio umekuwa ukini.
Na kijana, nataka nikusaidie.
Wewe.
Nisaidie na nini?
Nataka nikusaidie maana
Kuna si mtulie.
Nisaidie na nini?
Mtulie jameni.
Hebu tuweka kamzee.
Nisaidie na nini?
Hebu
acha
Nisaidie na nini?
tuweka kamzee.
Hussein, wacha afanye vile anataka.
Eh?
Toka, toka. Hebu fanya kutoka kwangu.
Hakuna pali daktari anaenda.
Tafadhali na kuomba kwa unyenyekevu,
Ah. Huyu ni daktari.
Eh?
Daktari kwa hospitali, unasikia?
naomba utulie.
Na hapa ndiye atatibia.
Wewe, nitulie kwangu.
Kwani kuna wagonjwa huku?
Sasa Hussein,
Hata hukusema unakuja.
Wote.
mimi nikicha siombi ruhusa. Mimi nikicha siombi ruhusa.
Unaona venye uko na kiburi ndio unajua ukweli.
Unajua mimi sitaki uumie jameni. Sitaki uumie.
Kwani anaumia na nini?
Ati anaumia na
Hey.
Naumia na nini?
nini? Mtajua.
Naumia na nini?
Unajua mimi nawahurumia tu.
Anaumia na nini?
Haya.
Mtajua.
Sasa sikiliza, maana mmeamua mambo ikuwe vile mnataka. Nataka nikusaidie kitu moja kijana yangu. Unanisikiliza pia wewe?
Nakusikia.
Huyu mwanamke ni mjamzito na amepumbaza tu huyo akili, maana
Kwa hivyo
Aje.
hata hii huu ujauzito si wako.
wewe kaka mzee, wewe.
Wewe ulijua aje wewe? Ulijua aje mzee?
Wewe tulie uambie ukweli. Ushaanza kutuvuruga bro. Tulia uambie ukweli. Unajua unasaidika na una.
Ana uenda wapi?
Tulia.
Ulijua aje mzee?
Hebu tokeni.
Tulia uambie.
Ulijua aje mzee?
Niliwaambia.
Tulia uambiwe mzee.
Wewe sema ukweli.
Sio wewe nyamaza.
Sema ukweli. Sema ukweli.
Unajua sasa
Mimba sio ya Kevin yako.
Sema ukweli wewe.
sasa inafaa ukuu ushaanza kuona.
Sema ukweli.
Sikiliza
Sema ukweli.
Hebu nikuulize, wacha niangalie na kaka mzee.
maana
Mimba sio ya Kevin yako.
Unafaa ujiulize amejuaje, unafaa kuwa na wasiwasi.
sasa
Si ati
Ah, hiyo kitu ndio mmeplan na huyu.
huyu
Unaona bibi yako?
Hatutaki kujua kama amejua hapo juu tunajua anakuja kuharibu boma. Juu anataka kurudi huku na huku simtaki.
Ah, sitaki kijana wako.
Mimba ni yako sio ya Kevin, ndio?
Sikutaki.
Mimi nauliza aje?
Simtaki mimi.
Hata mkisema ni ya
Simtaki.
Mimba si yangu ni ya nani?
nani? Haka
Si yake.
Ni yake.
nikamchukua kako kanazaliwa.
Unataka kusema ni yako?
Mimba ni yako?
sasa sikiliza
Si yako, si
Ni yako?
kijana,
yako.
Hiyo mimba ni yako?
kijana, kijana, naomba utulie.
Si yako.
Atulie aje?
Nimekuja kukusaidia hata uone mwangaza, maana hii mimba si yako,
Si yako.
Arudie hii kinyangarika, si ndio?
Ni ya nani?
huu ujauzito si wako.
Nani?
Ni ya nani?
Kinyangarika ni wewe.
Ni yako.
Usijaribu kunitusi.
Na Hussein,
Wewe.
Wewe kwanza toka kwangu.
Wewe ndio usinitukane wewe.
ngoja, naomba mtulie,
Umesikia? Mimi si kinyangarika wewe.
Hebu toka kwangu.
naomba mtulie.
Usinitukane. Usinitusi. Sawa?
mtulie jameni.
Ah, hebu toka.
Nataka nieleze hapa, simama hapa.
Sema ukweli.
Nataka nieleze hapa, huu ujauzito.